Leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2020, mimi Gerald Kusaya, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, nimekabidhi pikipiki mbili kwa mkuu wa chuo cha kilimo cha Ukiriguru cha jijini Mwanza, na lengo la kumpa usafiri huu uweze kusaidia katika maboresho katika kile chuo chake, kwa maana kwamba sasa waweze kutimiza majukumu yao na waweze kuwa mobile. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha ya kwamba kila chuo cha kilimo hapa nchini tunakiwezesha kwa kila hali, kwanza katika swala zima la usafiri, lakini pia kwa nyenzo zingine ambazo zitapatikana. Na lengo langu ni nini? Lengo ni kuhakikisha ya kwamba kila chuo cha kilimo hapa nchini nakisaidia kuweza kupata vyombo vya usafiri. Nimeanza kwa pikipiki, lakini lengo ni kwa sababu kwa vyombo vichache, lakini tutaenda taratibu hivyo. Nahakikisha kwamba kwa kadri itakapokuwa tumeweza kujipanga vizuri na kupata kiasi kikubwa cha fedha, tutahakikisha kila chuo cha kilimo hapa nchini kinapata pikipiki zaidi ya mbili, na pale tutakapokuwa tumejaliwa kupata vyombo vingine vikubwa kwa ajili ya usafiri kwa maana ya magari, pia nitajikita kabisa kwa maana ya kuongeza nguvu zaidi katika vyuo hivyo. Na nia ya Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha ya kwamba hivi vyuo vinajiendesha vyenyewe, na katika kujiendesha lazima viweze kuwezeshwa kwa rasilimali watu pamoja na rasilimali fedha, na hilo ambalo linajumuisha pia namna ya kuwapa vyombo mbalimbali vitakavyoweza kuwasaidia hivi vyuo viweze kusimama vyenyewe kwa miguu yake.
Frank Onesmo Mkiramwini, mkuu wa chuo cha mafunzo ya kilimo Ukiriguru. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo kwa kutusaidia pikipiki mbili kwa ajili ya maendeleo ya chuo chetu. Na mimi nachukua nafasi hii kuahidi ya kwamba tutazitumia kwa ajili ya maendeleo ya chuo cha mafunzo ya kilimo Ukiriguru, na nachukua nafasi hii kumuomba pia Katibu Mkuu awasaidie na vyuo vingine ili waweze kutenda kazi na kufanikiwa pia katika maendeleo yao.